Kusema kweli, waamuzi wetu wanaharibu ligi na ligi ikipoteza ubora tuseme ni waamuzi, lakini mimi nasema TFF na bodi ya ligi wamelea haya yote. Mwamuzi anaofanya mambo ya hovyo kama yale, fukuza kabisa, akalime.
Toa.
Toa akalime mchicha, akalime mabiringanya, akafanye kazi nyingine, akachunge ng'ombe. Kwani lazima uchezeshe? Usituchafulie, unachafuaje ligi yetu ambayo imetengenezwa kwa gharama kubwa namna hii? Unapata vizuri?
Nakuelewa.
Arajiga huyo huyo ndo aliharibu mechi ya Simba na Azam. Akaminywa, hajachezesha mechi yoyote. Kaonekana jana.
Kuna mchongo mchongo kwa hiyo.
Uogope. Mimi nakwambia waamuzi wa ligi yetu kama ni mapenzi yao binafsi na hizi timu, haya mambo hayapaswi kuingia, wanapaswa kuyaweka pembeni, waweke kando, wachezeshe, wasimamie dakika zao 90, tafsiri sheria zako 17 vizuri. Acha watu wazungumzie mchezo, asizungumzie mwamuzi. Yaani waamuzi leo wasipotrend wafurahi maisha. Mwamuzi anataka na mimi wana ninyanyue kibendera nionekane ni mimi leo ndo nazungumzwa. Ni hopeless kabisa. Yaani waamuzi ndo wamefikisha ligi yetu hapa ilipofika. So kiusema kweli, hata ukiona timu zinachukua ubingwa, ukaona watu wanaongea kuhusu waamuzi, hiyo ligi imeshaharibika. Hiyo ligi sio nzuri. Hiyo ligi ni mbovu kabisa. Na ukiona Simba hajachukua ubingwa msimu huu, ujue waamuzi wamehusika kwa asilimia kubwa sana.
Kwa hiyo ni mwendo wa waamuzi.
Ukiona Simba asipochukua ubingwa, watu watakumbushia kule Kasimu Mpanga amekataa goli la Selemani Mwalimu. Yaani Mwalimu anajiandaa kufunga, Mpanga kule anajiandaa kunyanyua. Mpanga anasema liwalo na liwe, alafu dakika zenyewe ndio zile tena.